Daniel Kariuki, KTN News.
Na wakazi wa vijiji vya Gathigiriri na Migingo kwenye mradi wa kilimo wa Mwea watapata maji safi ya kutumia nyumbani pamoja na kuwapa mifugo wao kufuatia kuchimbwa kwa bomba la maji katika taasisi ya Gathigiriri. Zaidi ya boma 2000 ama maboma 2000 yamekuwa yakitaabika kupata maji safi na kulazimika kutoa maji ya mitaro ya mradi wa Mwea ambayo sio safi. Maji hayo yameathiri pakubwa afya yao kwa muda sasa.
Makofi kwa mheshimiwa. Haya, haya, haya. Hebu atumia. Atumia matirenganie. Hii mpangilio ya maji imechukua karibu mwaka moja na mheshimiwa ameng'ang'ana sana kuhakikisha ya kwamba hii maji inafika hapa Gathigiriri na sana sana iwekwe kwa TVET. Hii TVET yetu inatumianga maji mingi sana, unajua ni TVET ya agriculture. Kwa hivyo kuna mimea mingi sana tunafanyanga, kwa hivyo maji tunahitaji maji sana. Kwa hivyo kwa leo niko na raha sana kuona ya kwamba mheshimiwa finally ametuletea maji.
Target population to be served right now is 500. But if we get a higher yield than the minimum we expect, then it can serve more. Otherwise, in the borehole, the minimum we expect to get is 10 cubic meter liters, 10 cubic meters per hour.
This borehole, we've been pushing it. And by the way, I want to start by thanking the government through Tana Development Works for this borehole. This is going to benefit this TVET. This TVET, at the time I took up office, had only 40 students. Right now, we have close to 300 students, and the water that we had is not enough to serve the population, the rising population of students and workers of this place. So I say thank you.